Jamani wa Tanganyika, pole na msiba. Nimekuja mara moja kutaka kusema kitu kimoja, kwa sababu nataka niseme kwamba Tanzania sio masikini. Tanzania ina mali asili nyingi sana, tuna madini mazuri sana. Tukiachia mbuga za wanyama na kila kitu, Tanzania ilikuwa ina viwanda vikubwa vizuri ambavyo vilikuwa vina uwezo wa kutengeneza nguo nzuri za pamba. Watu walikuwa wanalima pamba, wanaleta kwenye kampuni, halafu kampuni zinatengeneza nguo, mashuka, kanga, kila kitu. Lakini kwa sababu watu wale wa juu wamekuwa wako busy tu na wenyewe peke yao, wamekuwa tu busy na mambo mengine, wamesahau kuvicontrol na kuvifanya hivi viwanda viendelee kuwa vikubwa, na ndio maana umaskini uendelee. Watu wanapoteza kazi, watu hawana kitu cha kufanya. Lakini kama kungekuwa kuna mtu. Kitu cha pili ni kwamba Tanganyika nchi yetu, yani Tanganyika ina rutuba nzuri sana. Kwa maana hiyo, kama kungekuwa kuna mtu ambaye yuko kule juu anakuwa anatayarisha mikopo ya wakulima ili walime vile vyakula ambavyo vinahitajika sana nchi za nje, alafu awagawie hiyo mikopo walime, alafu baadaye wanakuwa wanarudisha katika serikali, alafu hiyo pesa haiendi mifukoni mwa watu, inabakia serikalini, inabakia inaendelea kuzalisha. Hapo kila mkulima angelima, kila mkulima angepata hela, watu angepata ajira, kila mtu angekuwa na business ambayo anajua kwamba hii inaniletea manufaa. Nchi za nje matunda, viazi ni gharama sana. Tunanunua kiazi tamu kimoja tena kidogo, hata unakiangalia kwa jicho moja kinauzwa zaidi hata ya shilingi 6,000, 5,000 kiazi kimoja. Sasa hebu niambie kama wakulima wangeanza kulima yale mazao. Naombeni msinielewe vibaya. Ni kwamba tusipoanza kufikiria saizi kitakachokuja baadaye tutaenda chini. Kwa sababu sidhani kama kuna mtu yote anataka kuwekeleza hela yake kwenye sehemu yenye vita, kwenye sehemu ya kama hii ambayo tunaona. Kwa maana ya serikali ile mpya, serikali inayokuja inabidi iangalie kwamba tunaanzia pale ambapo tunacho. Hatukopi tena mikopo, tumekopa vya kutosha. Tumekopa vya kutosha na hatujafanya lolote la maana. Kwa maana hiyo mikopo tutakaanza kukopa saizi ni hatari kwa Tanganyika, kwa sababu itafika kipindi watu watasema hiyo mikopo hatuwezi kulipa, tuiuze nchi yetu na watu wake ndani. Umenielewa ninachosema? Lakini kama wale watu wa juu wakianza kuangalia saizi, viwanda vifunguliwe, viwanda vianze kufanywa ukarabati, watu wapate pesa, watu wafanye kazi. Hizo pamba, hizo nguo za nini za pamba hizi zinahitajika sana nchi za nje. Kwa hiyo tukiendelea kuwakandamiza wale wa chini, wa maskini, hawa maskini watawezaje kuwa juu? Hawawezi, kwa sababu kile kidogo walichonacho kinachukuliwa chote. Wanalipa kodi mpaka hawajui wanakwenda kula nini. Hiyo sio okay, that's not right. Umeona? Lakini sasa kama tukienda usawa tukasema kwamba watu hawa wa kiasi hiki wanalipa wana ka business kadogo, tukiwapusha hawa watu wakapata kidogo faida, wakaziwekeza, wakafanya kitu kingine kikubwa, hapo tutaiendekeza nini Tanzania yetu? Nchi yetu itaendelea kuwa na mifuko mingi, lakini sio kutoka kwa mikopo ya nchi za nje, bali mikopo haipo, mikopo inakopo tu imebakia hapa hapa nyumbani. Wanachukua mikopo ya serikalini ambayo vile ambavyo vimeuzwa, alafu huo nini vinakopo nini inakopo inatumiwa hiyo. Lakini mimi jinsi ninavyoona saa hizi kinachoendelea, sidhani kama tutafikia huko, lakini Mungu ni mwema, tumwachie Mwenyezi Mungu. Hata